Ebeneza.
Hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe ni Ebeneza.
Hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe Ebeneza.
Hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza maishani mwangu wewe.
Hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe Imanueli.
Hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe ni Ebeneza.
Kuabudu Baba na kuinua Baba, Baba ninasema wewe ni kimbilio.
Hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe ni Ebeneza.
Hapa nimefika, nimekuja kuabudu, ndipo ninasema wewe wastahili.
Hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe ni Ebeneza.
Wewe Ebeneza, wewe Ebeneza,
Ebeneza,
wewe Ebeneza, wewe Ebeneza, Baba Ebeneza,
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza,
Ebeneza.
Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Ewe Baba yetu, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe uinuliwe.
Hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe ni Ebeneza.
Hapa nimefika, nimekuja kushukuru, ndipo ninasema wewe utukuzwe.
Hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe ni Ebeneza.
Wewe Ebeneza, nasema Ebeneza, shangilia Ebeneza,
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza,
tuseme Ebeneza, turukie Ebeneza, tuabudu Ebeneza, tuabudu Ebeneza,
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza,
mikono Ebeneza, tuseme Ebeneza, abudu Ebeneza.
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Wewe Ebeneza juu ya maisha yetu. Aya. Wewe Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Aya. Ewe, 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 eya, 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 eya. Ebeneza. Aya, aya.
Mahali nimefika wewe ni tumaini, ndio ninasema wewe sitakuacha.
Hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe ni Ebeneza.
Miujiza nimepata Baba, ni nguvu zako, ndio ninasema mimi sitakuacha.
Hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe ni Ebeneza.
Wewe Ebeneza,
Ebeneza,
wewe Ebeneza, Baba
Ebeneza, Ebeneza juu ya maisha yako. Ah! Wow! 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 Ah! Eh! Aya! Aya! Ah!
Mahali nimefika ni kwa msaada wako, ndiyo ninasema Baba ninashukuru.
Hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimekuja kushukuru Baba, ninasema wewe ni Mungu wangu.
Hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe ni Ebeneza.
Wewe Ebeneza,
Ebeneza.
wewe Ebeneza,
Ebeneza.
wewe Ebeneza,
Ebeneza.
wewe Ebeneza.
Ebeneza.
Wapi shangwe?
Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ebeneza. Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza. Ebeneza, wewe ni Ebeneza. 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 Ebeneza.
Mahali nimefika Baba ni Ebeneza, wewe ni wa maana Baba na kuabudu.
Ai, nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika Baba ni asanti, wewe ni Mungu wangu, mimi sitakuacha.
Hapa nimefika Baba, ni nguvu zako, ndipo ninasema wewe ni Ebeneza.
Wewe Ebeneza.
Ebeneza. Ebeneza. Ewe. Ebeneza, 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 Ebeneza we, Ebeneza we, Ebeneza, Ebeneza wa Ebeneza, Ebeneza we Ebeneza, Ebeneza we Ebeneza, Ebeneza wa Ebeneza, Ebeneza. Huyu Ebeneza, Mungu muweza yote. Ebeneza. Aya, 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 aya. Wow, wow. Ay, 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 ay. Wa, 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 wa. Ah! Twende, twende. Ay, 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 ay. Wa. Ah! Ay, ay, ay. Eh, eh.
Zima, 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 zima moto wa shetani.
Wa setani, wa setani, choma setani, moto wa Baba, moto wa Baba,
Wa shetani. Wa shetani. Wa shetani. Wa shetani. Wa shetani.
moto wa Roho.
Ewe baba we, ewe ndugu we, ewe kaka we, ewe mjomba we, zima we, washa moto wa Mungu ili akulinde, ahifadhi maisha yako. Washa moto wake Yesu. Ah! Washa, washa we, washa, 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 washa. Ah! Moto ni wake Yesu. Ah! Tuchezee Bwana. Aya, aya.
Wapi shangwe?
Aya, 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 aya. Washa we, washa, washa, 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 washa we, washa, washa.
Rũkũu nĩ kwega, rũkũu nĩ kwega mũno. Rũngũ tũngĩmũhoya, rũkũu nĩ kwega mũno. Rũkũu tũrona Ngai ĩ nĩ kwega mũno. Rũkũu tũkĩmũinĩra ĩ nĩ kwega mũno. Rũkũu nĩ kwega, rũkũu nĩ kwega mũno. Rũkũu nĩ kũhonagwo ĩ nĩ kwega mũno. Kũndũ kũu gũtirĩ thĩna ĩ nĩ kwega mũno. Nĩ kwega mũno. Kũrĩ Mwathani ĩ, kũrĩ na Roho.
Nĩ kwega mũno kũndũ kũu we, nĩ kwega mũno we, kũndũ kũu we, gũtirĩ gĩkuũ, kũndũ kũu we, gũtirĩ ndwari we, kũndũ kũu we, gũtirĩ kĩeha, kũndũ kũu no kũgoca, kũndũ kũu we, no gũkumia Baba, kũndũ kũu we, no kũrũgarũga, kũndũ kũu we, no kũgoca watheru, kũndũ kũu we, no gũtĩĩa Jehova. Aya, Kowe. Ah! Ah!
Asante Yesu.
Aya! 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 Wewe! Eh! Otire! Adariwe! Otire! Kunyamareka kwa Otire! Adari! Ah! Ah!
Wapi shangwe za Yesu? Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yeye kimbilio wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima.
Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Yesu wangu wa uzima wa milele. Yesu wangu ni wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ah! Aya! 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 Ah! Sakata rumba. Sikiza wimbo. Aya, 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 aya. Ndio hiyo rumba. Ah! Chezea Bwana. Eh. Ah! Wa!
Wapi shangwe? Anameremeta,
Anameremeta.
anameremeta,
Anameremeta.
yeye kimbilio.
Anameremeta. Yesu wangu anameremeta juu ya maisha yangu. Huyo Yesu ni muweza yote. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ah, anameremeta. Anameremeta.
Wapi shangwe? Anameremeta,
Anameremeta. Anameremeta, anameremeta, anameremeta. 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 Anameremeta.
Ya zawadi ya uzima umenipa.
Patiana kwako. Sema nasi Baba, sema na mioyo yetu, sema na mawazo yetu.
Asante Bwana kwa sababu ya muujiza ambao umenitendea. Maana kuamuka kwangu asubuhi Bwana sio jambo la kawaida, imegharimu mkono wako.
Sisi kazi ya mikono yako, hatuwezi bila wewe. Chukua usukani, tawala tamalaki ndani mwetu Bwana.
Kama sio wewe Bwana, mimi sijui ningelikuwa wapi.
Asante mfalme wa wafalme.
Asanti kwa sababu ya neema ya sifa. Asanti kwa sababu ya kibali katika madhabahu yako. Asanti kwa sababu ya uwepo wako. Asanti kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu.
Asante mfalme wa wafalme,
Asanti kwa sababu ya wema na fadhila zako.
tukuza jina lako.
Hakika nimeuona mkono wako, maana adui mwovu shetani na kundi lake, hata kama wamezua vita, Bwana hawajaniangamiza. Umesimama kuweza kuwa ngao yangu, umesimama kuweza kuwa mtetezi wangu, umesimama kuweza kuwa mlinzi wangu. Hakika umenisaidia. Kama sio wewe Bwana, adui wangelinimeza. Nasema ni asante kwa sababu ya upendo ambao umenipenda nao. Nasema ni asante kwa sababu ya nafasi nyingine ambao umenipa. Nasema ni asante kwa sababu umeniamusha ukaniwezesha kuingia katika ukumbi wako kwa sababu ya kuinulia dhabihu. Nasema ni asante, neema yako imenifikisha umbali huu. Nasema ni asante, maana upendo wako Bwana hakika umedhihirika katika madhabahu haya. Tumesikia shuhuda ya ishara ya kuonyesha ya kwamba wewe u pamoja nasi katika ukumbi huu. Tumeona ukitenda ishara ya kuonyesha hatuenendi peke yetu. Asante kwa sababu ya uwepo wako Bwana, asante, maana ni mahala hapa tuliposimama na kulitia jina lako kwa sababu ya taifa hili Bwana. Tumeona utulivu, twajua ya kwamba katika utulivu huu ambao umeleta katika taifa letu Bwana, uwiano utarudi Bwana, upendo utarudi Bwana, umoja utarudi Bwana, amani itadhihirika. Maana twajua Bwana utulivu huu si amani kamili. Twakuomba Bwana, maana pande mbili za kisiasa zimeweza kukubali kukaa mezani na kuweza kuzungumza. Bwana, ingilia kati kwa sababu ya amani, ingilia kati kwa sababu ya wahitaji, ingilia kati kwa sababu ya maskini, ingilia kati kwa sababu ya wasioweza, ingilia kati kwa sababu ya watoto, ingilia kati kwa sababu ya wale ambao wanarandaranda mitaani hawana makao, kukiwa na borogo Bwana hawapati hata na cha kuweka kwenye midomo yao. Bwana, kukiwa na vita hawapati Bwana hata na mahala penye kuweza kulala, maana wanategemea hiyo mitaa na kutegemea Bwana kwenye jalala la takataka kwa sababu ya lishe yao na kwa sababu Bwana ya mapato yao. Hivyo ingilia kati kwa sababu ya taifa hili. Taifa hili ni la wacha Mungu Bwana. Taifa hili ni la Kikristo, ulilianzisha Bwana kwa msingi wa Kikristo. Hata kama tulipotoka kama taifa Bwana tukatenda kinyume, tukaenenda kozemo kwa sababu ya tamaa, tamaa za kutawala, tamaa za uongozi, tuliinua madhabahu zilizo kinyume katika taifa hili. Huenda Bwana ni madhabahu haya yanayofanya mfalme ukafiche uso wako tunapolitia jina lako kama taifa hili. Hata kama tulizembea kama uongozi wa kanisa hatukumakinika kushauri uongozi wa taifa, Bwana tumeomba msamaha kwa jumla, tuomba msamaha kama uongozi wa taifa, tuomba msamaha kama uongozi wa kanisa, tuomba msamaha kama waombezi katika taifa hili, tuomba msamaha. Tusamehe, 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 unaweza tusamehe Bwana, katupe nafasi, katujalie neema ya kuweza kuishi na kuiona siku baada ya siku, si kwamba umeifanya hivyo. Ingilia kati, wacha Bwana amani ikatawale, wacha Bwana umoja ukatawale, wacha Bwana upendo ukatawale. Usikubali taifa likaweze kuvunjika na kusambaratika. Twalitia jina lako kwa sababu taifa hili ni la kila mmoja wetu. Hivyo ingilia kati, leta suluhu la kudumu. Ingilia kati, wachilia amani ya kudumu. Ingilia kati, wacha umoja wa kudumu. Ingilia kati, wachilia upendo wa kudumu. Tazama.
Makutano katika madhabahu yako wamekusanyika heshima kwa Sabato, wakanyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema. Bwana, wakumbuke, maana unawajua wote, ni kazi ya mikono yako, si ni kondoo ya malisho yako. Wao ndio wamesimama kwenye pengo siku ya leo kukuinulia utukufu kwa njia Bwana ya sifa. Wamekuinulia utukufu, maana wametoa mbili zao, wakatoa nguvu zao, wamefungua vinywa vyao, wamepaza sauti zao, wakalitia jina lako, wakikuinulia sifa kwa sababu ya wema wako na fadhila zako. Bwana, tumekuona, maana pitia kwa sifa tumehisi tukihuishwa, tumetembelewa, tumekombolewa, tumeinuliwa, tumebarikiwa, tumefunguliwa, hatuko tena mateka wa yule mwovu shetani. Bwana, kama kuna madhabahu ambazo zinanena kinyume nasi siku ya leo, ziwe za kuzimu, ziwe za giza, ziwe za ibilisi, ziwe za devil worshipper, ziwe za Illuminati, ziwe za Freemason, kama ni madhabahu za wachawi, washirikina na waganga, tunasimama kinyume nazo katika jina la Yesu. Twasimama kinyume na laana zote, maagano yote, mapatano, misukumo, kila nira, vifungo na minyororo yote ambayo imekamata madhabahu yako, ikakamata makutano haya. Bwana, twasimama kinyume nao kwa nguvu na mamlaka ambazo ulitupa ya kuweza kung'oa kila mfalme, ya kuweza kuangusha kila utawala, ya kuweza kubomoa kila mamlaka. Tunasimama na kuelekea muovu shetani pamoja na kundi lake, twasambaratisha kazi zake zote, tunazing'oa zote kwa misingi yao, twazing'oa zote kwa mizizi yao. Pitia kwa dhabihu ya leo, twakuinulia Bwana madhabahu matakatifu, tukikuomba tukiwa tumenyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi. Bwana, katukumbuke, tukumbuke Bwana, pitia kwa madhabahu haya, tukumbuke Bwana, pitia kwa dhabihu zetu, tukumbuke Bwana, pitia kwa ibada hii. Bwana, usituache hata na mmoja wetu akabaki vile ambavyo alivyoingia. Tembea Bwana, tembelea kila mmoja, tembelea kila mmoja, tembelea kila mmoja, tembelea waliogonjwa, ng'oa madhabahu yote ya maradhi na magonjwa, wachilia uponyaji pitia kwa madhabahu haya. Tembea Bwana, kila vifungo, nira na minyororo tunazikatakata, tukizivunja na kuzifungua, tunaziregeza katika jina la Yesu. Kila laana twasimama kinyume nao pitia kwa kifo cha Kristo Yesu, kifo juu ya msalaba, kifo pale Kalvari kilikuwa kifo cha laana, hivyo ishara ya kuonyesha laana ambazo hazina sababu hazitaweza kusimama juu ya makutano haya. Bwana, twasimama kinyume na misukumo yote muovu shetani na kundi lake wanaelekeza misukumo ya mahangaiko na mateso. Tazama wacha wako Bwana, tendea haya, rejesha misukumo yote kule ambako ilikotoka. Tembea miongoni mwao, tembea ukiokoa, tembea ukifungua, tembea ukiinua, tembea ukibariki, tembea ukiponya. Tekeleza mapinduzi, mapinduzi ya kiroho. Ibilisi muovu shetani, wewe pamoja na kundi lako, jitwikizeni mizigo yenu, maana hamuna nafasi katika madhabahu haya. Pitia kwa Yesu Kristo, enendeni kusema, maana Kristo Yesu alitupa nguvu na mamlaka ya kuseta ufalme wa giza na kushika ngee zote, na hakuna nguvu zote za giza zitaweza kutudhuru. Siku ya leo tuwashindi katika jina la Yesu. Siku ya leo tumekombolewa katika jina la Yesu. Siku ya leo tumeinuliwa katika jina la Yesu. Siku ya leo tumebarikiwa Bwana. Onekana Bwana kati yetu Bwana, ukitendea Bwana mmoja wetu Bwana, umetutendea sisi sote. Hivyo twanyenyekea tukitazamia na kukutarajia wewe, maana una usemi wa mwisho. Tazama Bwana, twajiandaa kwa ajili yako, twajiandaa kwa ajili ya neno lako. Tutakase, takasa mioyo hii, takasa mioyo zetu, takasa masikio yetu. Funga masikio ya kimwili, tufungulie masikio ya kiroho. Funga macho ya kimwili, tufungulie macho ya kiroho. Twatamani kukusikia katika njia ya roho na kweli, twatamani kukuona katika njia ya roho wa kweli. Bwana, nena, wachilia neno lako likaweze kupata makao ndani mwetu. Neno lako ni wewe, neno lako lina nguvu, neno lako la inua, neno lako la bariki, neno lako la komboa, neno lako la fungua. Hatuhitaji chochote ijapokuwa sauti ya kinywa chako kwa njia ya neno lako. Nena sasa nasi tutapona. Nena sasa tunaenda kufunguliwa. Nena sasa hakika tutabarikiwa. Nena tena nasi tutainuliwa. Twasema ni asanti, maana tayari umeshatenda, na ni katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho wako Mtakatifu tumeomba sote na hata kuweza kuamini, Na kwa pamoja tuseme amen. Popote uliposema amen. Rudia kusema neno amina. Pigia Roho wa Bwana makofi mazuri.